Za kuuza vifaa bandia vya kupima virusi vya corona. Wakurugenzi hao walikamatwa Jumatatu baada ya kuchapisha tangazo la kuuza vifaa vya kupima na kutibu virusi vya corona katika mitandao ya kijamii. Wakurugenzi hao walikanusha mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 150,000 kila moja.
Nje ya mahakama ya Milimani, meza hii imewekwa na ndio itakuwa koti kwa leo. Hii ni moja ya tahadhari na maagizo yaliyotolewa na Jaji Mkuu David Maraga. Hakuna kesi zinasikizwa ila zilizo za dharura, kama hii ya wakurugenzi wa kliniki ya Avane walioshtakiwa kwa kuwahadaa wananchi kwa kudai kuuza vifaa vya kupima virusi vya corona.
The pandemic proclamation of COVID-19, and with tremendous respect, I'm submitting that that is the reality we are dealing with, Your Honor.
Wakurugenzi pamoja na wafanyikazi wa kliniki hii wako hapa kujibu mashtaka kuhusiana na ugonjwa ambao umepelekea vikao vya kesi kuendeshwa nje ya mahakama. Wanadaiwa kuuza vifaa bandia vya kupima virusi vya COVID-19.
That the accused persons are likely to continue operating the clinic.
Kliniki hiyo pia imeshtakiwa kwa kuhudumu bila leseni. Na hata nje ya mahakama ilikuwa wazi kwamba mambo yamebadilika. Idadi ya maafisa wa kotini imepunguzwa na waliosalia ni msimamizi wa koti, msaidizi wa mahakama na hakimu mkuu. Aidha, tahadhari kubwa ilichukuliwa kuepusha maambukizi.
Is contrary.
Wakurugenzi walikanusha mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana wakisubiri kesi kusikizwa. Vikao vya mahakama kama katika kesi hii vinatarajiwa kuendelea kutokana na hofu ya virusi vya corona mpaka pale hali itakaporejea kuwa ya kawaida. Brenda Wanga, NTV.